Kampeni hii ya wiki 10 ya kuelimisha stadi za maisha na maadili ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Alive awamu ya pili kuelekea awamu ya tatu, ambao bado unaendelea kuchechemua watoto na vijana waziishi stadi za maisha na maadili, kama anavyoeleza mkurugenzi wa shirika la Uwezo Tanzania, Baraka Mgohamwende, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mafunzo yaliyowezeshwa na shirika la Uwezo Tanzania jijini Dar es Salaam.
Katika karne ya 21 tunahitaji watoto ama vijana wengi wawe na uwezo wa wanasema wawe na soft skill ama ujuzi laini ambao unaweza kuwafanya wakatatua changamoto, lakini pia wanaweza wakawa na ushirikiano wa kutosha. Kama tunavyoona kwenye jamii zetu, changamoto kubwa ya wanaopata wa vijana au watoto sasa hivi, kwa mfano, kuna mambo ya masuala ya mental health na nini, lakini tatizo kubwa ni linaanzia kukosekana kwa stadi za maisha na maadili.
Afisa programu mwandamizi wa mradi wa Alive, Samson John Sita, anaeleza malengo ya kampeni hii ya wiki 10 ambayo itajikita kupima aina moja ya stadi za maisha katika wilaya za Bagamoyo na Mjini Unguja, Zanzibar.
Kampeni ya wiki 10 kwa ajili ya kuelimisha wazazi kuhusu stadi za maisha ina lengo kubwa, malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kujenga uelewa kwa wazazi ili waweze kutengeneza kizazi au kutengeneza vijana wao wawe na uwezo wa kutatua shida zao. Na nimesema kutatua shida zao kwa sababu tumefocus kwenye stadi moja tu ya utatuzi wa matatizo, na hii stadi moja tutaenda nayo wiki 10 zote. Kwa hiyo tumejaribu kuivunja vunja. Ukisema utatuzi wa matatizo ni vitu gani ndani yake inatakiwa kijana awe navyo, tukavunja vunja katika kila wiki. Katika hizi wiki 10 kunakuwa na kauli mbiu ndogo ndogo. Kauli mbiu kubwa ni tengeneza kijana mwenye uwezo wa kutatua matatizo yake, lakini katika kila wiki kuna vipengele vile vya muhimu vya kumtengeneza kijana awe na uwezo wa kutatua matatizo. Kwa mfano, wiki ya kwanza tunaangalia kujengea watoto kuwa na udadisi au curiosity, sababu hiyo ni moja ya kitu muhimu sana. Wakijifunza udadisi, wanapenda kutafiti na kuuliza maswali, inawasaidia kuwa na uwezo wa kutengeneza ule uwezo wa kutatua matatizo. Lakini wiki nyingine imeangalia katika kutengeneza tabia mfano za mzazi ili kumjengea mtoto uwezo wa utatuzi wa matatizo. Kwa hiyo, kwa mfano, mzazi anapokuwa na mtoto nyumbani awe na uwezo wa kumwachia atatue changamoto zake mwenyewe.
Upande wa Zanzibar, kampeni hiyo imeanza na sasa ipo katika wiki ya tatu. Watekelezaji ni shirika la Sazani Trust. Mkurugenzi wake Safia Abdallah anaeleza mambo yaliyojitokeza hadi sasa.
Mambo ambayo tumeyaona ni kwamba changamoto ya zile mbinu, kwa sababu mtoto anaweza kugundua kwamba hili ni tatizo, lakini namna gani anaweza kuitatua ile tatizo, ndo hapo kulikuwa kuna changamoto kwamba mtoto hajui zile hana ule ujuzi ambao wa kuweza kutatua ile changamoto. Lakini katika maeneo mengine tumeona watoto wengine wana umahiri mkubwa wa kuweza kutatua hizi changamoto. Walikuwa wanakupa ile scenario, yani tatizo, na wanaonesha namna gani wanaweza kulitatua kwa njia sahihi kabisa. Kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba kuna mabadiliko tokea pale awali tulivyofanya tathmini ya kuangalia wazazi wanaofahamu gani kuhusiana na hii stadi ya utatuzi wa matatizo. Lakini kadiri tunavyokwenda, tunavyopitia kwenye grupu hizi za WhatsApp ambazo tumewaunga, lakini vile vile tunavyofanya mikutano ya vijiji pamoja na ya skuli, inaonyesha ni dhahiri kwamba wameanza kufahamu au wameanza kuelewa kuhusiana na namna gani wanatakiwa waweze kutatua changamoto na kwa kutumia mbinu gani kwa kuwashirikisha watoto wao katika jamii.